Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Moja ya malengo yangu ni kuwasaidia nyinyi na mimi kufika mahali ambapo tutakuwa na Mungu zaidi ndani yetu, mahali ambapo tutakuwa na ufunuo thabiti kwamba Kristo anaishi ndani yetu, kwamba sisi ni nyumba ya Mungu. Hilo ni jambo la ajabu sana kiasi kwamba tunapolisikia tunapaswa kusema mimi ni nyumba ya Mungu. Wakolosai 1:27 inasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Naamini Kristo amekuja kuishi ndani yetu kwa sababu hakuna njia nyingine tunayoweza kutumainia kuishi kama anavyotaka tuishi, ikiwa uwepo wake haupo ndani yetu kila wakati, ukitutia nguvu, ukitufundisha, ukitupatia hekima, ukitupatia uwezo wa kufanya kile anachotaka tufanye. Habari njema ni kwamba kile Mungu anakuambia ufanye, utaweza kukifanya. Kamwe hata kwambia ufanye chochote usichoweza kufanya. Huenda akakwambia ufanye vitu ambavyo hutaki kufanya, lakini hata kwambia ufanye chochote usichoweza kufanya. Kwa hivyo tunapaswa kuamini kwamba naweza kufanya kile ninachopaswa kufanya kupitia Kristo anitiaye nguvu. Kila mtu aseme mimi ni nyumba ya Mungu. Sasa hebu tuangazie vifungu viwili, Yohana wa kwanza 3:24. Na napendekeza uandike vifungu hivi mahali, uende uvisome nyumbani kila siku, uvitafakari mpaka viwe ni ufunuo kwako kwamba wewe ni nyumba ya Mungu. Naye azishikaye amri zake, anayetii amri zake na kufuata mipango yake na kuishi na kuendelea kuishi ndani yake, hukaa ndani yake na yeye ndani yake. Kristo anakuwa nyumba yake, naye anakuwa nyumba ya Kristo. Anakuwa ni nyumba ya Mungu na Mungu anakuwa nyumba yake. Wakorintho wa kwanza 6:19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye wapi? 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 Mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Msikose kusikia sehemu. Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Aliwanunua kwa thamani na kuwafanya kuwa wake. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mara nyingi wanawahimiza watu wajitunze vizuri, watunze miili yao, watunze akili zao, ishi maisha yenye usawa. Nafikiri ni muhimu kwamba sisi kama nyumba ya Mungu tuonekane maridadi iwezekanavyo, tuwe na afya bora iwezekanavyo, tuwe na tabasamu nyusoni mwetu na tusiwe tumevunjika moyo na kujihisi vibaya kila wakati. Kweli wakati mwingine huwezi kujizuia kuhisi vibaya, lakini tunaweza kufanya na ni sharti tufanye yale tunaweza kufanya kumtukuza Mungu katika mili yetu. Mbona ni muhimu kwangu kutumia vikao vinne vya mafundisho hapa Atlanta na nivipeperushe kwa runinga kote duniani? Ni kwa nini ni muhimu kwangu kuwafunza umuhimu wa kutafakari na kuelewa kwamba wewe ni nyumba ya Mungu? Ni kwa sababu nilikuwa Mkristo wa kidini kwa miaka mingi. Kweli nilimpenda Mungu, niliamini kwamba nilikuwa nimeokoka, lakini sikufahamu chochote kuhusu kile nilichokuwa nacho kama muumini. Sikujua urithi wangu. Nilifikiri Mungu alikuwa anaishi mahali fulani huko juu angani na siku moja nitaweza kuishi naye. Ulikuwa ufunuo wa ajabu nilipojifunza kwamba alikuwa amekuja na kuishi ndani yangu ili tuweze kuwa na uhusiano wa karibu, kwamba wakati wowote nikihitaji msaada alikuwa tayari kunisaidia. Unajua, kwangu hicho kilikuwa kitu kikubwa sana. Ikiwa mtu yuko tayari, hasa mtu kama Mungu yuko tayari kuwa karibu na mimi kwa kiasi hicho kwa maisha yangu yote, kila sekunde ya maisha yangu yote, yuko tayari kunisaidia. Nafikiri hilo ni jambo linalopaswa kutufurahisha na kutusisimua sana.
Nafikiri wakati mwingine tunazoea sana yale Mungu ametufanyia na hayatusisimui tena. Miezi kadhaa iliyopita nilikuwa namwambia Mungu, natamani ungefanya yale mambo ya kusisimua uliyokuwa unafanya wakati nilipojazwa na Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Unajua, natamani sana siku hizo, na mara moja nikasikia kitu ndani ya roho yangu. Mimi hufanya mambo hayo kila wakati, ni vile umeyazoea na sasa hayakusisimui tena. Huo ni ukweli kabisa. Isitoshe, hata nimefikiria kuandika kitabu kinachoitwa Ajabu, jinsi tunavyopaswa kujifunza kusalia katika hali ya kustaajabu. Nasoma kitabu kilichoandikwa na A.B. Simpson. Alifariki karibu miaka 100 iliyopita, na alisema moja ishara za kwanza ya maisha yaliyojazwa na Roho Mtakatifu ni kusisimka. Kusisimka. Mungu anapaswa kutusisimua. Na nafikiri moja mambo yanajitokeza zaidi na zaidi, nazungumza kutoka moyoni mwangu, nimekuwa nikitafakari jambo hili sana, na ni jambo ambalo limeanza kuwa na umuhimu mkubwa zaidi kwangu, na ni kwamba sisi ni nyumba ya Mungu, kwamba Mungu anaishi ndani yetu. Basi moja ya vitu ninavyopenda kuhusu kuwa nyumbani ni kwamba huwa niko sawa hapo. Unajua, nitakapofika nyumbani leo, nitaingia na itakuwa tu ni naweza kuwa sawa hapa. Haya, kwa vile sisi ni nyumba ya Yesu, basi nafikiri ni sharti tuhakikishe yuko sawa ndani yetu. Sasa nafikiri mnajua funzo hili linaelekea wapi, sio? Tunapaswa kufanya hivyo kwa sababu tunampenda, tunamtukuza na tunamsujudu. Lakini la pili, tunapaswa kufanya hivyo kwa sababu ikiwa Mungu hatakuwa sawa ndani yetu, basi kitakachofuatia ni kwamba na sisi hatutakuwa sawa. Na nafikiri watu wengi huhisi hawako sawa, kuna kitu kinawatatiza. Hawawezi kusema kitu hicho ni nini, hawajui kitu hicho ni nini hasa. Wanahisi uzito, wanahisi mbaya. Wangapi kati yenu wanakubaliana na hayo? Na nafikiri ni kwa sababu Roho Mtakatifu aishie ndani yao anahuzunika kuhusu jambo wanalofanya, tabia walionayo, mtazamo walionao, kile walichomwambia mtu, bila hata kujua wamekosea, kukosa kutubu. Basi Roho Mtakatifu anahuzunika na mtu huyo pia anahuzunika. Nafikiri wakati mwingine tunapohisi hivyo, tunapaswa kuchukua muda kidogo na tuseme, Mungu, kuna kitu chochote nilichofanya ambacho kimemhuzunisha Roho wako Mtakatifu? Huenda hujafanya chochote. Sisemi unapaswa kuona umetenda jambo kila unapohisi una uzito, lakini bado ni jambo la busara kusema, Mungu, ikiwa kuna kitu nimefanya. Unajua, ikiwa mtu aliye nyumbani mwangu anahuzunika kuhusu kitu au mtu fulani ambaye niko karibu naye, basi na mimi pia nitahisi huzuni yake. Basi ikiwa Roho Mtakatifu anahuzunika ndani yangu, basi na mimi pia nitahisi huzuni hiyo. Na unajua, moja ya vitu ambavyo Biblia inasema humhuzunisha Roho Mtakatifu kiko wazi kabisa katika Waefeso 4 kuanzia mstari wa 29, na ni jinsi tunavyozungumza na watu. Jinsi tunavyozungumza na watu. Waefeso 4:29. Tusije tukakosa nafasi hii. Nataka Mungu afurahi ndani yangu ili na mimi niweze kuwa na furaha. Kuna watu kadhaa wanakubaliana nami hapa, hivyo ni vizuri. Nimechambua sana vifungu hivi katika Waefeso kwa sababu nawaambia kwa kweli sitaki kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Hebu tutazame mstari wa 29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Mstari unaofuata 30, wala msimhuzunishe, msimkasirishe au kumkera yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri, mliwekwa alama ya kuonyeshwa mnamilikiwa na Mungu hata siku ya ukombozi, siku ya kuwekwa huru kwa mara ya mwisho kutokana na uovu na athari za dhambi kupitia Kristo. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Kisha inaendelea na kusema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi na wenye huruma. Lakini ningependa tu kuhimiza leo kwamba Mungu yuko karibu sana na sisi, na tunaposema mambo mabaya kwa watu wengine tunamuumiza Mungu. Tunapowatendea watu maovu tunamuumiza. Tunapokuwa na machungu na chuki na kutosamehe, hatujiumizi tu sisi wenyewe, bali tunamuumiza Mungu pia. Kwa nini haya yanamuumiza Mungu? Kwa sababu alilipa gharama kubwa sana ili tuwe na maisha ya ajabu ya ajabu yaliyojaa furaha, amani, mafanikio na nguvu. Huwa tunamhuzunisha Mungu tunapokuwa na fadhaa. Ikiwa una watoto, unajua kwamba hupendi kuwaona wakiwa hawana furaha. Hupendi kuwaona wakifanya maamuzi mabaya au wakifanya mambo ambayo unajua yatawaumiza. Baadhi yenu mna watoto ambao wakati huu wanafanya mambo yanayoharibu maisha yao, na hali hiyo inawatia uchungu mkubwa maishani mwenu. Hivi majuzi nilisikia kwamba mama kamwe hawezi kuwa na furaha kama mtoto wake hana furaha. Hatufurahi wakati watoto wetu hawana furaha, na Mungu pia hapendi hali hiyo. Natumai na naomba kwamba Mungu atanitumia leo kuwafunza kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na Mungu. Anaishi ndani yetu na tunaweza kuweka tabasamu usoni mwake au hata machozi ya furaha machoni mwake. Nataka Mungu awe sawa ndani yangu. Yesu anaishi nyumbani mwetu, na bado huwa tunawaheshimu zaidi baadhi ya wageni wanaotutembelea kushinda jinsi tunavyomheshimu Mungu ambaye anaishi ndani yetu. Wakati mmoja watoto wangu walinifanya nishikwe na hasira. Na unajua mara nyingi ikiwa tutasema ukweli, wakati sisi bado ni akina mama vijana na tuna majukumu mengi, lakini bado hatujakomaa katika Mungu na bado tunatatizwa na upuzi na takataka za maisha yetu ya zamani, tunafadhaika na mwishowe tunaelekeza fadhaa zetu kwa watoto wetu. Sisemi kuwadhulumu au kuwapiga, nasema unajua, ikiwa umefadhaika na kwa hivyo kitu chochote wanachofanya kinakufanya ulipuke. Basi nilikuwa nimekasirika kila wakati, na mara nyingi ilikuwa ni kwa sababu nilihisi nimekosea kila wakati. Nilikuwa na uraibu wa kuhisi nimekosea. Sikuhisi niko sawa ikiwa sikuhisi nimekosea. Basi niliambia watoto wangu waende kucheza, kisha niwaambie, ondoeni vitu vyenu vya kucheza hapa, safisheni hapa. Sijui nilifikiri kucheza ni nini, nilidhani ni kusimama tu pembeni na ndiyo mama, ndiyo mama, ndiyo mama, ndiyo mama. Basi siku moja kuna kitu kilifanya nilipuke na nikasema, safisheni hapa, siwezi kuamini haya, kazi yangu ni kusafisha tu hapa na nyinyi mnachafua. Nimechoshwa kabisa na mambo haya. Kwani hamwezi kufanya chochote kwa njia nzuri? Na baada ya hasira hiyo nilisema, Mungu nisamehe, nisamehe, nisamehe Mungu, siwezi kujizuia. Kuna mtu ananielewa hapa? Niliona nimekosea na kwa kweli nilifikiri siwezi kujizuia. Unajua tunaweza kujizuia kwa kiwango kikubwa zaidi kushinda jinsi tunavyofikiria. Lakini tunapofikiri hatuwezi kujizuia, eti tumefungwa na jambo hilo maishani mwetu na hatuna uwezo wa kulipinga, basi hatutaweza kufanya chochote kuhusu jambo hilo kwa sababu tumedanganyika kufikiri kwamba hatutaweza kujizuia. Na Mungu aliweka picha hii akilini mwangu na akasema, hupasi kufanya hivyo. Kama mchungaji wako angebisha mlango ukiwa bado katika hali hiyo ya hasira, utawacha kuwa na hasira mara moja. Nakwambia ningeenda kufungua mlango huo na niseme, mchungaji, Bwana asifiwe, Mungu apewe utukufu. Watoto, oh ndio, wanaendelea vizuri, wanacheza. Lakini cha muhimu ni kwamba kuhani wetu mkuu Yesu na Mungu Baba na Roho Mtakatifu wa ajabu anayetufunza na kuishi ndani yetu, wote wako nyumbani mwetu kila wakati. Na huwa hatujali kufanya vitendo kama hivyo mbele ya uwepo wao. Mungu, naomba uweke upako wako maradufu kwa ujumbe huu leo, Na kwamba watu watauelewa na mimi niuelewe, sisi sote tuelewe, na wale wanaotutazama kwenye runinga pia wauelewe. Mungu huona kila kitu tunachofanya. Yeye husikia kila kitu tunachosema. Huwa hatumwachi kanisani Jumapili asubuhi. Sisi ndiyo nyumba yake. Sisi ni nyumba ya Mungu. Jambo hilo hunishangaza kila ninapolisema. Tunapaswa kujifunza kwamba Mungu ndiye kila kitu. Yeye ndiye msingi wa kila kitu. Kila kitu kilianza ndani yake. Kila kitu kinadumu ndani yake. Kila kitu kinaishi ndani yake. Na ni sharti awe msingi wa maisha yetu na awe nambari moja katika kila kitu tufanyacho. Hebu tuangazie Warumi 12:1. Nitawaonyesha kifungu ambacho nafikiri mnapaswa kukiomba juu ya maisha yenu mara kwa mara. Paulo alisema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu, itoeni sehemu zote za utu wenu, iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Sasa, badala ya kuamka asubuhi na kumpa Mungu orodha ya vitu 25 ambavyo lazima uwe navyo ili uweze angalau kutabasamu siku hiyo, mbona usifanye hivi? Mbona usianze na Zaburi 25:1? E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Kisha tuendelee na Warumi 12. Mungu, nakutolea mwili wangu kama dhabihu iliyo hai. Sehemu zote za utu wangu, akili zangu, hisia zangu na kutolea. Mungu, nakuomba unene kupitia kinywa changu leo, uone kupitia macho yangu. Nena kupitia mimi. Gusa kupitia mikono yangu, tembea kupitia miguu yangu. Hisi kupitia hisia zangu, fikiria kupitia akili zangu. Mungu, mimi huyu hapa. Fanya kazi kupitia kwangu, nitumie. Nataka kuwa mwakilishi wako duniani leo. Baba, nitakapotoka hapa, ningependa watu wakiniona wahisi wamemuona Yesu. Asante Baba. Unajua, watu wengi huona haiwezekani kuwa na uhusiano wa kweli na Mungu. Watu wengi duniani wako katika hali ya kusikitisha sana. Nashukuru sana kwa yale nimejua baada ya miaka ambayo nimetumia kusoma, kwa sababu kujua ukweli hutuepusha na uongo. Watu wengi wameenda kanisani na wamesikitishwa na itikadi za kidini au walihukumiwa na kukashifiwa na watu wenye itikadi za kidini. Wameenda kanisani lakini hawakupata msaada unaowafaa, na kwa hivyo wanafikiri Mungu hawezi kuwasaidia, na hali hiyo hunihuzunisha sana. Watu wengi wanamtafuta Yesu na njia watakayomuona ni kupitia watoto wake. Tunahitaji zaidi ya stika za Kikristo kwenye magari yetu na shanga za Kikristo na lugha kidogo ya Kikristo na kusikiza CD za Kikristo. Tunahitaji kuzaa matunda. Matunda. Katika kitabu cha Mathayo, Yesu alilaani mtini mmoja. Alipita karibu nao akitembea, na Biblia inasema alikuwa na njaa, na akaenda kwenye mtini huo akitafuta matunda yake, lakini haukuwa na chochote ila majani tu. Na ukifanya uchambuzi utagundua kwamba mtini unapotoa majani yake huwa ni lazima uwe na matunda chini ya majani yake. Basi mimi huchukulia vifaa vyetu vyote vya Kikristo kuwa ni kama majani. Basi mara nyingi watu huja kwetu kutafuta matunda yetu kwa sababu tuna stika za Kikristo kwenye magari yetu, tuna msalaba shingoni mwetu. Tunatamka mambo kama Bwana asifiwe, asante Yesu. Tunaingia kwa gari letu na kwenda kanisani kila Jumapili, lakini wanakuja kwetu wakiwa na njaa na wakiwa na mahitaji, lakini hawapati matunda yoyote. Yesu aliulaani mtini huo kwa sababu ulikuwa bandia.
Sitaki kuwa Mkristo bandia. Nakataa kuwa na tabia za namna moja nikiwa jukwani na tabia za namna nyingine nikiwa nyumbani kwangu. Na zamani tabia zangu nikiwa kanisani Jumapili zilikuwa tofauti kabisa na tabia zangu za nyumbani. Mimi na Dave tuligombana tukiwa njiani kwenda kanisani, lakini mpendwa, tulipofika kwenye mlango wa kanisa ni Bwana asifiwe. Mbaya sana. Naweza kumbuka nikiangalia maneno yaliyokuwa yanamulikwa na projekta nikiwa nimeweka mikono yangu juu nikiimba ule wimbo wa yote kwa Yesu, huku nikiwa nimemkasirikia Dave, na nilikuwa nafikiria nikiwa naimba, kama nafikiri nitampikia chakula chochote leo, basi ajitayarishe kwa shambulizi lingine. Basi ikiwa tutaishi maisha haya, ikiwa tutaishi maisha ya Kikristo, basi mbona leo tusifanye uamuzi leo na tuweke saini kwenye cheti cha nyumba na tumkabidhi Yesu na tumpe idhini ya kuingia kwenye kila chumba nyumbani mwetu. Mwache atoke katika chumba chako cha kidini, chumba cha kiroho, chumba cha kikanisa, na umwache amiliki nyumba yote. Tuliuza gari wiki kadhaa zilizopita na tukapewa cheti cha uuzaji huo. Mmoja wa watoto wetu alienda na kuchukua cheti hicho kutoka kwenye sanduku la kuhifadhi vitu, na ikatubidi tuweke saini kwenye cheti hicho na tumkabidhi mmiliki mpya. Basi baadhi yenu mna mmiliki mpya, lakini bado hamjatia saini kwenye cheti. Na haitanitatiza kabisa ikiwa utaenda nyumbani na uchukue muda wa kuketi chini na uwe kama mtoto mdogo, uchore mkataba mdogo, cheti kidogo cha maisha yako, na uweke saini yako na useme, Mungu, niko hapa, nichukue na ufanye kile utakacho na mimi. Niko hapa, mimi ni wako. Nimewacha mambo ya kidini na kuwa Mkristo bandia. Nataka ufanye kile utakacho na mimi. Tunapaswa kuhakikisha kwamba tunamweka Mungu mbele maishani mwetu. Miongoni mwa wasioamini, hekalu huchukuliwa kuwa ni madhabahu yenye miungu. Miongoni mwa watu wa Mungu, hekalu ni nyumba yake, mahali ambapo uwepo wake uliishi. Sasa sisi ni hekalu la Mungu. Je, Mkristo anaweza pia kuabudu miungu? Ndiyo. Unasema, mimi siwezi kufanya hivyo. Unajua nini? Kitu chochote kinaweza kuwa Mungu. Wacha niwaambie ukweli, kuna wakati maishani mwangu huduma hii ilikuwa Mungu wangu. Wakati nilipuuza hekima ya Mungu ili nitekeleze mambo ambayo nilidhani yatafanya huduma hii ikue. Nashukuru kwamba nimejifunza na sasa naweza kusema hapana kwa kile Mungu amekataa na ndiyo kwa kile Mungu anataka. Haijalishi watu watafikiria au watasema nini, lakini si kwa hivyo awali. Sawa na mtu yeyote, hapo mwanzoni nilikuwa karibu na Mungu sana, lakini pia nilikuwa na malengo ya kibinafsi kwa kiwango kikubwa. Nilidhulumiwa nikiwa mtoto, sikuwa na hisia nzuri kuhusu nafsi yangu. Nilipata kuona nina thamani kupitia utendekazi wangu. Kwa hivyo nilitaka kuwa bora zaidi, mkuu zaidi, mwenye ustadi zaidi kwa kila kitu. Lakini nia yangu haikuwa sahihi. Sikujua nia yangu haikuwa sahihi, lakini kweli haikuwa sahihi. Sababu moja kwa nini Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu ni ili atutakase na atufundishe kila wakati. Tumshukuru Mungu kwamba tunajifunza na anatufundisha. Kazi yako inaweza kuwa Mungu, pesa inaweza kuwa Mungu, kumiliki vitu kunaweza kuwa Mungu, mtu unayempenda anaweza kuwa Mungu. Unasema, unamaanisha nini ukisema hivyo? Namaanisha utampigia magoti na ufanye atakalo kabla hujampigia Mungu magoti na ufanye atakalo. Moja ya malengo yangu ni kuwasaidia nyote na kujisaidia mwenyewe kufika mahali ambapo tutakuwa na Mungu zaidi ndani yetu, mahali ambapo tutakuwa na ufunuo thabiti kwamba Kristo anaishi ndani yetu, kwamba sisi ni nyumba ya Mungu. Hilo ni jambo la ajabu sana kiasi kwamba kile tunapolisikia tunapaswa kusema mimi ni nyumba ya Mungu. Wakolosai 1:27 inasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Naamini Kristo amekuja kuishi ndani yetu kwa sababu hakuna njia nyingine tunayoweza kutumainia kuishi kama anavyotaka tuishi ikiwa uwepo wake haupo ndani yetu kila wakati. Ukitutia nguvu, ukitufundisha, ukitupatia hekima, ukitupatia uwezo wa kufanya kile anachotaka tufanye. Amen. Basi nataka tu niseme katika ibada ya leo tutakuwa tunafanya mambo ya usafi. Na tutazungumza kuhusu moyo wako. Nyumba ambayo ni moyo wako, mahali anapoishi Kristo. Kwanza kabisa kuna vyumba vingi katika nyumba. Chumba cha kwanza tunachoweza kuzingatia leo na tuhakikishe ni kisafi ni chumba cha kusoma au maktaba, na hiyo ni akili yetu. Wewe hufikiria mambo ya aina gani? Je, kama akili yako ingegeuzwa na kuwa kama sinema ili kila mtu aone yanayoendelea humo? Baadhi yenu hata hamwezi kubali nione fikira ambazo mmekuwa nazo juu yangu tangu mwingie ndani ya jengo hili. Wea, sijui pete hii aliyovaa alinunua pesa ngapi? Wewe mtu mdaku, basi jua kwamba mtu alinipa. Haya basi, pe. Nini huendelea akilini mwako? Biblia inasema ukimchukia ndugu yako, hiyo ni sawa na kumuua. Ukimtamani mwanamke, hiyo ni sawa na uzinzi. Kusema ukweli, uwe mwanaume au mwanamke, unafikiri unaweza kwenda mahali pako pa kazi na uwe na kila aina ya fikira za tamaa kuhusu mtu fulani aliye hapo, na ucheze na fikira kama hizo akilini mwako na usijiletee matatizo? Mungu anajua kile unachofikiria. Fikira kama hizo humhuzunisha. Wafilipi 4 inasema mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo ya staha, yote yaliyo ya haki, yote yaliyo safi, yote yenye kupendeza, yote yenye sifa njema, yatafakarini hayo. Wakorintho wa pili 10 inasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hebu tutie bidii ya kufikiria mambo ambayo Mungu angetaka tufikirie. Ukijipata unafikiria kuhusu kitu kisichomcha Mungu na Roho Mtakatifu atakunenea ukimwomba akunenee, basi sema haraka, Ee Mungu nisamehe. Najua jinsi sisi wote tulivyo. Wakati mwingine wazo linaweza kuingia akilini mwetu na tujiambie, jamani, kweli nimeokoka? Lakini unajua shetani anaweza kutia fikira akilini mwako. Hizo si fikira zako mpaka utakapozichukua na uanze kuzitafakari. Mmenisikia? Adui anaweza kutia fikira ovu akilini mwako. Akili zetu ndiyo mahali pa vita. Lakini fikira hiyo haitakuwa yako mpaka utakapoichukua na uanze kuitafakari mara kwa mara ndani yako. Na kadri unavyozidi kufikiria kuhusu kitu ndivyo kitazidi kuwa sehemu yako. Na je, chumba cha kula nyumbani mwako? Mahali ambapo tamaa zetu na matakwa yetu yanapatikana? Je, tunaweza kumwachia Mungu chumba hicho? Mungu, najua huenda nataka vitu vingi, lakini nataka niseme wazi leo kwamba nataka kile unachotaka. Kwa hivyo, ikiwa nataka kitu chochote usichotaka, tafadhali usinipatie kitu hicho. Mimi na mmoja wa wasichana ambao usafiri na mimi tulikuwa tukizungumza leo asubuhi, na alisema watu wamekuwa kimya zaidi hapa Atlanta kushinda mahali tulipokuwa hapo nyuma. Nilisema ni kwa sababu ya kile ninachofunza. Huu ni ujumbe unaokufanya ulie kwanza kisha upige vifijo baadaye. Kwa kweli sijali kama mtasisimuka, bora niweze kuwasaidia. Siku moja nitasimama mbele ya Mungu na nimwambie jinsi nilivyotumia kipawa ambacho alinipatia. Na ni sharti niwajibike mbele ya Mungu kwa kusema kile naamini ameweka kinywani mwangu. Na nataka nione tumewajibika kabisa. Nataka Mungu awe na watoto anaweza kujivunia, watoto ambao anaweza kuwategemea. Amen. Na nataka wewe uwe mmoja wao. Na mimi nataka kuwa mmoja wao.
Zaburi 37:4 inasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Mpe Mungu nafasi ya kwanza, na ikiwa unahitaji na hitaji hilo ni zuri, Mungu atakupatia kwa wakati unaofaa na kwa njia inayofaa. Kamwe hatupasi kujitatiza na kujifadhaisha tunapojaribu kupata kitu tunachotaka. Na najua unapofikiria kwamba hutapata kile unachotaka, hufanya mwili wako utetemeke kwa hofu. Lakini Mungu ana hekima kutushinda. Yakobo 4:1-2. Matakwa yetu ni vitu tunavyotaka, na hiyo huwa sababu kubwa zaidi ya matatizo ya maisha yetu. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Nataka, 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 nataka zaidi, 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 nataka, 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 nataka zaidi, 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 nataka zaidi, nataka zaidi, nataka, nataka, nataka zaidi. Mwatamani wala hamna kitu. Mwaua, yani mnachukia. Kuwa na chuki moyoni ni sawa na kuua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Hebu tuseme wewe ni mwanamke ambaye bado hujaolewa na umekuwa hivyo kwa muda mrefu na ufurahii hali hiyo. Na umeona marafiki wako watano wakifunga ndoa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Ukweli ni kwamba ndani yako unakuwa na hisia za machungu na wivu kidogo na mtazamo usio mzuri. Basi jihadhari. Mungu anataka tuwafurahie watu wakati wanabarikiwa. Anataka tuamini atatufanyia kitu kizuri kwa wakati unaofaa. Basi Yakobo anaendelea na kusema, hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Ukitaka kitu muombe Mungu akupe, lakini asipokupa kitu hicho, jua kwamba anakuwazia kitu kizuri zaidi, na wewe bado huna hekima ya kutosha ya kujua jinsi ya kumwomba kitu hicho. Kamwe hatupaswi kufadhaika eti kwa sababu hatupati kile tunachotaka. Kwa sababu kusema ukweli, ikiwa kile tunachotaka ni kile Mungu anataka, hakuna shetani yote wa jehanamu anaweza kutuzuia kupata kitu hicho. Mmenisikia nimesema ikiwa kile tunachotaka ni kile Mungu anataka, hakuna shetani yote wa jehanamu anaweza kutuzuia kupata kitu hicho. Hupaswi kujichosha bure kwa ajili ya kumkemea shetani. Wewe mtii Mungu, jinyenyekeze kwa Mungu, mpinge shetani naye atatoroka. Tunapojinyenyekeza kwa Mungu, tunampinga shetani. Na sisemi tusichukue mamlaka dhidi yake, nafikiri kumkemea kwa sauti ina nguvu ya ajabu. Yesu alisema, rudi nyuma yangu shetani. Lakini kwa miaka mingi niliwakemea pepo kwa kelele nyingi, huku nikifikiri tatizo langu lilikuwa ni shetani, na kile nilichopata ni maumivu ya koo. Niliishi miaka mingi kama Mkristo mwenye huzuni na fadhaa, nikijaribu kutumia kanuni zote za imani na kanuni zote za mafanikio na kanuni za fanaka na kanuni za vita vya kiroho. Na hatimaye nilisema, ikiwa ninachofanya ni kitu sahihi na nilikuwa tayari na ilikuwa wakati unaofaa, basi haingekuwa vigumu kwako kukitekeleza. Vizuri, watu 10 kati yenu wananiamini. Inanitia moyo sana kuona kwamba mnanufaika sana na mafunzo haya. Na je, sebule au chumba cha familia cha maisha yako? Mahali tunapokutana na watu kwa ushirika. Marafiki zetu ni nani? Biblia inasema usitangamane na mtu wa hasira. Inasema Mkristo hapaswi hata kula chakula pamoja na Mkristo mwenzake ambaye ni mlafi. Najua wewe unafikiria basi inaonekana sitakuwa na marafiki wowote. Cha kusikitisha ni kwamba hilo linaonekana kuwa ukweli zaidi na zaidi. Ndio maana tunapaswa kukomaa. Wewe huzungumza kuhusu nini unapokuwa na ushirika na watu wengine? Wewe huzungumza kuhusu nini ukiwa katika sebule ya maisha yako pamoja na marafiki zako?
Je, mazungumzo yako ni yale Mungu anaweza kuhifadhi katika kitabu chake cha kumbukumbu na yamfanye atabasamu au yatamhuzunisha Roho Mtakatifu? Hili ni jambo muhimu la kuzungumzia. Zungumza kuhusu neno. Zungumza kuhusu mambo makuu ambayo Mungu amekufanyia. Wacha niwaambie kitu cha kusisimua sana. Kutana na kundi la watu kisha mzungumze kuhusu njia bunifu mnazoweza kutumia kusaidia watu wengine. Anzisheni kikundi cha kuwasaidia watu kwa siri. Toka nje kila siku na uwe jasusi wa Mungu. Ukiona mtu mwenye hitaji, ikiwa huna namna ya kulishughulikia, nenda na uite mkutano na kundi lako na useme, kuna mtu nayefanya naye kazi ambaye hana godoro la kulalia, mbona tusichange pesa pamoja na tumnunulie? Na kuambia utapata kuwa na furaha kubwa usiyoweza kustahimili. Wacha kumwomba Mungu awafanyie watu vitu unavyoweza kuwafanyia, lakini ni vile tu hutaki kutumia pesa zako. Mmenisikia? Nimesema wacha kumwomba Mungu awafanyie watu vitu unavyoweza kufanya kwa urahisi, lakini ni vile hutaki kutumia pesa zako au muda wako au bidii yako. O Mungu, naomba sana umtie moyo dada Mary. Chukua simu umtie moyo. Mungu, naomba umsaidie mama huyo huko kazini, analea watoto peke yake na yuko karibu kushikwa na wazimu kwa sababu huwa hana muda wake peke yake. Basi nenda ushinde na watoto wake usiku mmoja na umwambie aende kutembea peke yake. Au ubaki tu na hayo majani yako bila kuzaa matunda. Na ikija kwa mambo ya marafiki na watu tunaoshirikiana nao, usihitaji ushirika wa watu wengine kupita kiasi. Usijiingize katika mambo yao. Penda kila mtu, saidia kila mtu, lakini usijiingize sana kwa shida zao, maisha yao, na utake kujua kila kitu kinachowahusu na kuingia kwenye mambo yao. Uhitaji kujiingiza sana katika mambo ya watu, una yako ya kutosha kushughulikia. Nami nina yangu, nina yangu. Tukiwa tunaendelea mbele, mbona tusiingie jikoni kidogo? Mbona usimpe Mungu kula kwako? Msinifanye nije hapo na niwakamate. Mungu hajali mambo kama hayo. Mbona usiwache Mungu aingie ndani ya choo cha maisha yako ili angalau karatasi ya choo ikiisha uweze kuweka ingine mpya? Mmenisikia? Nilisimulia hadithi moja nilipokuwa katika moja ya mikutano ya hapo awali kuhusu jinsi nilivyoenda chooni kwenye duka moja la kutengeneza kucha na nikatumia karatasi ya mwisho ya choo, na unajua nalihisi kana kwamba Mungu alitaka nifungue drawer na niangalie kama kuna nyingine humo. Basi nikaangalia ndani ya drawer na nilitaka kuiweka kwenye rola, lakini nikaichukua na nikaweka juu ya tanki na nikafikiria si lazima niweke kwenye rola, atakayeingia nyuma yangu atafanya hivyo. Tayari nimeshatoa na kuiweka nje, na Mungu akaniambia iweke kwenye rola. Najua pengine mnafikiri nina wazimu, sijali mnafikiria nini. Ni sharti umwache Mungu aingie katika kila sehemu ya maisha yako. Akikwambia uweke karatasi ya choo kwenye rola, fanya hivyo. Akikwambia urudishe toroli ya vitu ulivyonunua, rudisha tu. Ikiwa hatutamtii Mungu kwa vitu vidogo, basi hatutamtii katika vitu vikubwa. Umeenda kununua viatu na unagundua umewekewa kimakosa jozi mbili badala ya moja. Usiende nyumbani na useme, oh, Bwana asifiwe, amenibariki. Usiibe viatu hivyo. Sitapoteza wakati wangu na petroli yangu kwenda kuvirudisha, hawangeniwekea viatu hivyo. Ingia ndani ya gari lako na utumie pesa zako, fanya kile unachopaswa kufanya ili uwe mtu mwadilifu.
Na je, kumwacha Mungu aingie ndani ya chumba cha kazi ya maisha yako? Je, unafanya chochote na maisha yako kinachozaa matunda? Ama umekaa tu? Utaacha urithi gani utakapotoka duniani? Ndugu yangu wa pekee alifariki Disemba mwaka uliopita ndani ya jengo lisilotumiwa. Kitu cha kusikitisha ni kwamba nilipotumiwa vitu vyake vyote vilitoshea ndani ya bahasha ndogo na bado ilikuwa na nafasi kubwa. Vitu vyote vya maisha yake. Jambo la kusikitisha sana. Alikuwa na nafasi lakini hakuwajibika. Alikuwa na matatizo mengi, dawa za kulevya, pombe, mahusiano mabaya, madeni, mambo ya kila aina. Aliishi na sisi kwa miaka 4, tulimsaidia, alianza kuwa sawa, akawa na afya nzuri, alikuwa na nguo nzuri, aliendesha gari nzuri, alifanya kazi katika huduma hii, lakini punde alipoanza kuishi kivyake tena. Unajua nini? Hakuna mtu anaweza kukusaidia kama hutajisaidia mwenyewe. Ni sharti ujifunze kufanya kile kinachostahili wakati hakuna mtu anayekuona, kwa sababu Mungu daima anakuona. Mungu alikuwa ndani ya choo hicho na mimi. Alikuwa ndani ya duka hilo la mboga na mimi. Alijua wakati niliponunua viatu na vikafungwa pamoja na kibeti ambacho sikukilipia. Na aliniambia nikirudishe, na msimamizi wa duka hilo alishangaa. Watu wanafaa kushangazwa na sisi. Huo ni wakati mzuri wa kuvalia msalaba shingoni mwako. Tuko pamoja? Kuna yeyote? Je, kuna yeyote ananielewa leo? Sisi ni nyumba ya Mungu. Usimhuzunishe Roho kwa kuketi tu kazini ukisengenya wafanyikazi wenzako, kisha Jumapili asubuhi unaenda kanisani na stika ya Kikristo kwenye gari lako. Je, chumba chako cha kujiburudisha? Umemkubali ndani ya sinema unazotazama? Ndani ya burudani zako, marafiki unaochagua? Hakuna ubaya na kujiburudisha. Hakuna ubaya na kucheza dansi, sidhani. Nina uhakika mtu ataniandikia barua, lakini unajua nini? Lakini huenda itakuwa vibaya ukicheza dansi kwa njia ya kusisimua tamaa za kimwili. Hakuna ubaya na sinema nzuri, lakini kuna nyingine itakubidi usitazame. Hakuna ubaya kushiriki katika michezo, lakini sidhani ni vizuri kucheza kamare na kupoteza pesa zako zote kwa ajili ya tabia zako mbaya. Hapo zamani, kwa sababu Wakristo hawakuweza kujidhibiti, mara nyingi waliweka amri kwa kila kitu. Kisha hatimaye kilichotokea ni kwamba hakuna mtu alitaka kuwa Mkristo kwa sababu watu walifikiri hawataweza kufanya kitu chochote. Na si kwamba huwezi kufanya kitu chochote, ni sharti uchague kile unachoweza kufanya na kile usichoweza kufanya. Na tunahitaji kumtukuza Mungu katika burudani zetu, katika tabia zetu za kula, katika utumizi wa pesa, katika mahusiano yetu. Tunapaswa kumwacha aingie ndani ya kila chumba cha maisha yetu. Na je, kumwacha aingie ndani ya chumba cha kulala? Oh, Joyce. Je, kumwacha aingie katika maisha yako ya ngono? Unajua, ngono si mbaya. Ilianzishwa na kuidhinishwa na Mungu, lakini haipaswi kutumiwa vibaya. Haikubaliwi nje ya ndoa. Sasa tafadhali usizime runinga yako. Siku hizi watu wanapenda sana kuishi pamoja kwa miaka kadhaa kabla wafikirie kufunga ndoa. Lakini niwaambie kitu, mimi si Nawapenda, lakini jambo hilo halimfurahishi Mungu na si zuri kwako. Ikiwa Roho Mtakatifu anahuzunika, nasi pia tunahuzunika. Amen. Na kuna watu wengi sana ambao husema wao ni Wakristo lakini wana tabia kama hizo. Sikilizeni, tuko duniani lakini sisi watu wa dunia. Si eti sisi ni wazuri kushinda dunia. Unajua hatupaswi kujifanya kana kwamba sisi ni watakatifu kuliko watu wengine. Lakini tunapaswa kuwa duniani na tuwe vile tunavyopaswa kuwa ili tuwe nuru mahali penye giza. Na hatupaswi kuwa watu wa dini. Tunapaswa kuzaa matunda mazuri: upendo, furaha, amani, subira, wema, ukarimu. Mchukue mtu huyu unayefanya kazi naye na hajaokoka na uanze kuwa mwema kwake. Shughulikia baadhi ya mahitaji yake, muombee, na huende utashangaa na kile kitakachotokea. Kitanda cha ndoa ni sharti kisalie kitakatifu na kisichafuliwe. Pornografia haiwezi kumletea Yesu furaha. Na tukiwa karibu kumaliza, je, chumba cha kula, chumba cha hifadhi, darini au chumba kilicho chini ya ardhi? Pengine hata tujumuishe gereji. Kwa sababu unaona, kwa kawaida hapo ndipo sisi huficha vitu vyote vilivyobakia kutokana na maisha yetu ya zamani. Vitu ambavyo sisi hushikilia na tunafikiri hatutavihitaji tena, lakini tunataka tu kuvishikilia kwa sababu huenda. Unajua, hata baada ya Mungu kuninenea kwa dhati kuhusu kujionea huruma, kwa sababu nilitumia muda mwingi nikijionea huruma, alisema huwezi kujionea huruma na uwe na nguvu. Siwezi kuwa na nguvu jukwani kisha niende nyumbani na nikae kwenye sakafu ya bafu na nilie kwa sababu Dave anatazama mpira kwenye runinga. Na hata baada ya kuacha kujionea huruma, bado niliweka tabia hiyo ndani ya chumba cha hifadhi cha maisha yangu ili niweze kuitumia nikitaka kuwa na sherehe ya kujionea huruma. Je, kuachana na vitu vyote ambavyo havimfurahishi Mungu? Ni vitu vipi unashikilia ambavyo unapaswa kuachilia? Hebu tusafisheni nyumba zetu kikamilifu. Sasa wacha niseme hili kabla mjaanza kufanya hivyo kwa nguvu zenu. Huwezi kufanya hayo yote bila Mungu. Basi kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ni kwenda nyumbani na kusema, Mungu, mimi huyu hapa, dhabihu iliyo hai, na kukabidhi maisha yangu na kutolea maisha yangu. Chukua kila sehemu ya utu wangu, utu wangu wote, kila chumba cha maisha yangu, Mungu, na kufungulia mlango wazi kabisa. Na nawaambia, wengi wenu hata mtafahamu uzito wa tamko hilo au mambo mtakayopitia. Itakuwa ni safari yenye uchungu, hilo nitawaambia. Basi kama ni hivyo sitaki. Sawa, basi endelea na maisha yako ya fadhaa. Unaweza kuamua hivyo pia. Unajua, si kujua kile nilichokuwa namwambia Mungu nilipoanza kuomba maombi kama hayo. Nakwambia Mungu alianza kunimulika vitu maishani mwangu na nikasema, oh hapana Mungu, hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo hapana. Oh Mungu, kitu kingine lakini si hicho, kitu kingine lakini si hicho. Oh Mungu, tafadhali usinilazimishe nifanye hilo. Basi ndugu zangu, ni wakati wa kusafisha nyumba zenu. Mungu ni mgeni wako na anaishi ndani yako wakati wote. Wewe ni nyumba ya Mungu.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.